Habari za wakati huu mtazamaji wa KMTV, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo ili uweze kuwa mwanafamilia wetu mzuri na uendelee kupata taarifa mbalimbali. Na moja kwa moja tunayo taarifa hii leo kutoka pale Jangwani, yani ndani ya klabu ya Yanga, ambapo furaha ya ushindi wa goli 4 imezimwa na taarifa moja tu ambayo imepeleka majonzi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Taarifa yenyewe hiyo ni baada ya meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe kutangaza kuondoka klabuni hapo kwa kuaga mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ikumbukwe Ali Kamwe ametoa taarifa hiyo baada tu ya klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs na kubeba kombe la Toyota kule nchini Afrika Kusini. Wakati wakiandaa sherehe zao za namna ya kulipokea kombe Tanzania, Ali Kamwe akatoa taarifa hiyo, taarifa ambayo imepeleka majonzi klabuni hapo, taarifa ambayo imezima kabisa watu kujadili ushindi, na sasa wanajadili nani atachukua nafasi ya Ali Kamwe, lakini pia watu wanajadili hatima ya Haji Manara itakuwaje, ni yeye anarejea kwenye klabu hiyo ama itakuwaje? Hicho ndicho kitu ambacho mashabiki wa klabu ya Yanga kwa sasa wanajadili hapa nchini na maeneo mengine. Ni kutokana na kutokuwa na afisa habari kwa wakati huu kuanzia usiku wa leo, ambapo Ali Kamwe ametangaza rasmi kuondoka klabuni hapo akisema kwamba muda wake umemalizika. Na taarifa hiyo aliyoandika Ali Kamwe imesema kuwa a good dance must know when to leave a stage, yaani mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba. Na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama klabu yenu pendwa, kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwani. Nimesimama kwa miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. Hiyo ni taarifa aliyoitoa Ali Kamwe kupitia ukurasa wake huo wa Instagram na kuthibitisha kuwa yeye hatakuwa sehemu ya uongozi wa klabu ya Yanga. Pengine kama atapangiwa majukumu mengine klabuni hapo itajulikana, lakini kwa rasmi ni kwamba amewaaga mashabiki, labda pengine anaweza akaongeza mkataba mwingine. Inasemekana kuwa awali alisaini mkataba wa miaka 2 na mkataba wake uliisha Julai 25 ya mwaka huu 2024, na ikiwezekana pengine anaweza akaongeza kwa namna nyingine mkataba ili aendelee kuwepo klabuni hapo. Na sakata lingine watu wameuanisha matukio kutokana na kufunguliwa hukumu ya Haji Manara kuisha. Inasemekana kuwa Haji Manara anaenda kuchukua kitengo hicho moja kwa moja kutokana na yeye alikuwa na kitengo hicho kabla hajaja Ali Kamwe. Tuendelee kusubiri, yote yatajulikana baada ya Yanga kumtangaza afisa habari mpya ama watamsainisha huyo huyo Ali Kamwe ili aendelee kusalia klabuni hapo.
KM Online TV.